Mungu akubariki sana mama. Ehe, binti wewe una nini cha kutuambia? Unasoma? Eh? Unasoma wapi? Hebu tuambie unasoma wapi?
Mimi nasoma chuo, nasomea uandishi wa habari, utangazaji.
Mhm.
Namshukuru Bwana kwa ametendea mambo makuu ambayo sikutegemea kama atawezekana. Nilikuwa nimefungwa sana. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui, nilikuwa naona nipo kawaida tu.
Mm.
Lakini kumbe kulikuwa kuna roho za ajabu ambazo zilikuwa juu yangu.
Mm.
Kuna mambo mengi ambayo kama anavyosema mama yangu yalikuwa yanatokea ndani ya nyumba, lakini hayo mambo yanaonekana yalikuwa kama mimi ndo nilikuwa mlango wa ile nyumba.
Wewe ni mtoto wa kwanza.
Mimi ni mtoto wa kwanza.
Okay. Mambo gani sasa? Maana mambo.
Ni mambo ya kishirikina kama hivyo anavyosema mama.
Okay. Yaani zile roho zinatumika kuiataki familia na kuzuia maendeleo yako.
Ndio. Ndio.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu, naamini mpaka sasa ni mzima na Mungu yuko pamoja nami.
Mm. Wala hujaona vyombo vikisogea tena.
Hapana, sijaona. Mimi mwenyewe naona nimebadilika.
Mungu akubariki sana. Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Labda mama yetu ana la kutuambia. Mama, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetoka zangu Songea kuja kwa mabinti zangu, lakini kwa lengo la kuja kutibiwa Muhimbili nikiwa na tatizo la mgongo, mifupa ya mgongo ilikuwa imepishana. Nilipata ajali kwa kipindi fulani, lakini baada ya muda nikaona matatizo yametokea kwamba naumwa mgongo wote na mguu wote. Lakini namshukuru Mungu katika tiba na mchungaji alipokuja kututembelea katika maombi, hali imebadilika kiasi ambacho saa hizi naweza kutembea tofauti na nilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo nilikuwa natembea lakini kwa shida.
Kwa hiyo ulikuwa huwezi kutembea kabisa. Ulipoenda hospitali walikwambia nini?
Niliambiwa pingili za mgongoni za disc prolapse.
Zimeachana. Kwa hiyo ulikuwa hata kuinama ilikuwa shida.
Kuinama ilikuwa shida, kutembea mwendo mrefu ilikuwa shida.
Sasa hivi unaweza kuinama.
Saa hizi kwa vile nimekatazwa nisiiname kwa muda mrefu na daktari.
Na nani? Hebu jaribu kuinama leo.
Na kuinama na inama, isipokuwa
Hebu inama. Inama tu, okota shilingi hapo chini tuone unainuka. Ila kwa muda mrefu ulikuwa, sasa utainama siku nyingine kwa muda mrefu kwa sababu unamwamini Mungu.
amina. Amina.
Kwa hiyo sasa hivi yale mambo ulikuwa huwezi kufanya unafanya.
Saa hizi nafanya, namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana mama.
Amina.
Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Tuna dada yetu hapa. Dadangu anaitwa, hebu niambie kanisa una nini la kuongea?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina budi kumshukuru Mungu kwamba niko na tatizo la kuumwa kifua toka 2006. Nimehangaika hospitali.